For the public consumption. Gen Man is here.
Kinachozungumziwa kwenye ulimwengu wa muziki ni album ya Vultures ya rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign, na kama ambavyo nilikupatia taarifa hapo mwanzo kuwa hii leo ilikuwa inafanyika album listening party kwa mara ya pili baada ya siku zilizopita kufanyika Miami. So ilikuwa ni zamu ya Las Vegas sehemu South Deco Boulevard. Hii ni listening party ya Vultures album ambapo kwa shabiki ambaye alipaswa kuhusu, yani kushiriki, alipaswa kulipia $2,000 kwa ajili ya kupata ticket, na mwitikio wa mashabiki ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa hapa ninazo baadhi ya ripoti kwa kile ambacho kimetokea. Listening party hii imefanyika, lakini imefanyika muda mchache sana, na hii ni kutokana kuwa polisi wameingilia kati na kulizuia tamasha hili kufanyika ama listening party kufanyika, ikielezwa kuwa Kanye West na timu yake hawakupata kibali maalum kwa ajili ya kuruhusiwa kufanya listening party kwenye eneo husika, na tayari kabla ya kuzuiliwa Kanye West tayari kumekwisha kupreview baadhi ya kazi ambazo zitapatikana kwenye album hii, lakini pia kuthibitishwa uwepo wa Kid Cudi kwenye moja ya kazi kwenye Vultures album, licha kuwa wawili hawa tangu mwaka 2022 ilielezwa kuwa hawako vizuri baada ya Kanye West kuonyesha kuchukizwa na Kid Cudi kuna ukaribu na Pete Davidson ambaye by then alikuwa ni mpenzi wa Kim Kardashian, lakini pia hata Kid Cudi kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa hakuna kazi yoyote ambayo atakuja kushirikiana tena na Kanye West, lakini kwa sasa mambo yako sawa. Sio hivyo tu, tukio la pili kwenye listening party hii kabla kuzuiliwa, Kanye West amethibitisha kuwa mwanae North West ameshiriki kwenye kazi mbili za kimuziki, ukiachana ile listening party ya kwanza kwenye ile kazi ambayo North West alisikika, kuna kazi nyingine ambayo amepreview akiwa na mtoto wake huyu, lakini pia on stage walikuwa watatu tu, ni Kanye West, North West pamoja na Ty Dolla Sign. So ni kazi mbili North amehusu kwa mara ya kwanza upande wa muziki, and hii ni kazi pia ambayo mashabiki wamevutiwa nayo. Lakini pia ufahamu Kanye West tayari amekwisha kurejea kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter na Instagram. Huu ni ukurasa wa Instagram wa Kanye West ambaye miezi takriban 6 iliyopita alideactivate, so for now yupo active sehemu zote, lakini tufahamu tamasha hili ambalo ticket moja $2,000 ni sana pesa za Kitanzania milioni 5. Mashabiki walikuwa wamekwisha kuzinunua tickets zote na mwitikio kwa mkubwa, lakini halijafana, yani halijafanyika kwa 100%. Polisi wameamua kulizuia. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.